Tulipoanza kutekeleza mpango wa kulifufua shirika la ATCL na kuanza kupokea ndege mpya aina ya Bombardier, baadhi ya watu walizani tuna bipu na wengine walipiga kejeli za chini chini. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kuwa serikali ya awamu ya tano imedhamiria na imejizatiti kuhakikisha shirika letu la ATCL linafufuliwa kama ambavyo limetekelezwa na kama lilivyoelezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Nafurahi mpaka sasa hivi ndege mpya 7 kati ya 11 zilizonunuliwa na serikali tayari zimewasili, ambapo mbili ikiwemo tunayoipokea leo ni ya masafa marefu aina ya Boeing 787-800 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 kila moja. Mbili ni za masafa ya kati aina ya Airbus 220, na ndio ilikuwa inaisindikiza kwa nyuma pale kama mliiona, yenye uwezo wa kubeba watu 132. Na tatu ni za masafa mafupi Bombardier Dash 8 Q400 yenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila mmoja. Aidha, kama walivyoeleza waliotangulia, ndege nyingine 4 zinatarajiwa kuwasili nchini kwa nyakati tofauti, ambapo moja ya masafa mafupi aina ya Bombardier Dash 8 Q400 inatarajiwa kuwasili mwezi unaokuja, mwezi Novemba, na nyingine ya aina hiyo itawasili mwezi Juni mwaka 2020, na ndege zingine mbili aina ya Airbus 220-300 zinatarajiwa kuwasili kati ya Juni na Julai 2021. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna kila sababu za kujipongeza. Hongereni sana. Yamezungumzwa na Mheshimiwa Kaimu Balozi wa Marekani. Sitaki kuyarudia maneno mazuri aliyoyazungumza hapa. Chombo hiki vinavyosimama hapa mnavyoviona, hizi Dreamliner zimeshushwa hapa na Watanzania. Kwa hiyo fedha zenu zinajulikana hata kule Marekani kwamba Watanzania ni matajiri, wanaweza kununua kitu kizito kama hiki. Hongereni sana Watanzania. Siku zote mtembee kifua mbele. Ndugu zangu, ninawaambia Watanzania, tembeeni kifua mbele, mnaweza. Watanzania tunaweza na Waafrika tunaweza. Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa kinachohitajika ni matumizi mazuri ya fedha zinazopatikana kutoka kwa wananchi. Hongereni Tanzania. Kwangu mimi najisikia raha sana. Ninajisikia raha kuwa kiongozi wa Tanzania, lakini najisikia raha zaidi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu haya yalizungumzwa kwenye ilani ya uchaguzi. Mimi pamoja na viongozi wenzangu ni watekelezaji wa yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Hata mimi nashangaa haya tumeyawezaje? Ndio maana nasema tunamshukuru sana Mungu. Mungu ni mwema na Mungu anatupenda Tanzania. Wewe ndege kama hii wakosha inashuka hapa, kwa sababu ni lazima tujiulize kwa nini hayakushuka zamani. Huo ndio ukweli bila kuficha. Kwa nini midege hii subiri Magufuli awepo ndio ishuke? Ndio maana nasema hii wakosha. Wazaramo oye!
Dar es Salaam oye! Kwanza nimefurahi sana Makonda, umeomba hospitali ya wilaya Ubungo, unaomba bilioni 1.5, nitazitoa ijengwe hospitali. Hatuwezi tukawaacha wananchi wa Ubungo wateseke. Wakitaka kutekeleza na kutibiwa waende mpaka wilaya za jirani. Hapana, tunajenga hospitali ya wilaya ya Ubungo. Ubungo oye! Waziri wa TAMISEMI yuko wapi? Haya, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, tafuta hela hizo, peleka zianze kujenga hospitali ya wilaya Ubungo. Mheshimiwa Makonda, naona hutanidai tena. Ubungo oye! Ndege oye! Ndugu zangu wa Tanzania, siku zote nimekuwa nawaeleza tunaweza, wala tusije tukatembea nyuma tukiogopa. Tanzania tunaweza, nchi za Afrika tunaweza. Nchi zetu ni tajiri, uwezo upo, utajiri Mungu alitupa. Tanzania tuna madini, tuna kila kitu. Na ndiyo maana mimi nasema sifa hizi kwanza zimuendee Mungu aliyeumba taifa la Tanzania, lakini pili ziwaendee Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, ambao kwa juhudi zao na kwa uwezo wao wamejitahidi kwa nguvu zote kukusanya kodi ambazo zimeweza kuleta madudu haya yote yamesimama hapa. Ndege hii jana nimeongea na pilot pamoja na Matindi ambaye ni Chief Executive wa ATCL. Wametoka Seattle, Marekani saa 3:30 za usiku. Wametoka moja kwa moja, kituo cha kwanza cha kutua ni Dar es Salaam. Hawakutua mahali popote. Na walipokuwa kwenye ndege walikuwa wananipigia simu naongea nao. Walipofika Chadi, walipofika Spain, walipofika DRC, baadaye wakaniambia sasa tumeingia kwenye anga la Uganda. Na mimi nikaja kuondoka, nikaja hapa. Hongereni sana. Hongereni wa Tanzania. Ndugu zangu, pongezi nimeshazitoa. Ninachowaomba sasa shirika la ATCL wachape kazi. Mliona mkataba uliokuwa unasainiwa hapa kati ya Chief Executive, kati ya katibu mkuu wa uchukuzi pamoja na katibu mkuu kiongozi. Hizi ndege zimenunuliwa kwa fedha za serikali, hazijanunuliwa na ATCL. Zimenunuliwa na fedha za serikali za Watanzania. ATCL tumewaazima hizi ndege wazitumie kufanya biashara, na biashara ni lazima izalishe. Nilikuwa namuuliza waziri kwamba tangia muanze mmeshakusanya kiasi gani? Wamenieleza kama alikuwa hanidanganyi. Amesema wana milioni dola ngapi? Milioni 14 dola milioni. Nitakwenda kuzicheki kesho. Hebu rudia tena, milioni ngapi?
Dola milioni 14.
Anasema dola milioni 14. Ninasema nitakwenda kuzicheki kwenye akaunti hiyo. Na kama wanafanya hivyo basi mimi nawapongeza, waendelee kufanya hii kazi. Lakini pia nawapongeza shirika la ATCL chini ya uongozi Wa ndugu Matindi pamoja na bodi ya wakurugenzi wanafanya kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri kwa sababu kwa taarifa nilionayo wamefuzu ukaguzi wa uendeshaji wa shughuli za usafiri wa anga uliofanywa na kitengo cha usalama wa usafiri wa anga cha Umoja wa Mashirika ya Ndege IATA, Operation Safety Audit, na kupata cheti cha ubora wa huduma. Cheti hiki ni muhimu kwani kinaifanya ATCL kuwa mwanachama wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yani International Air Transport Association. Kujiunga kwa IATA kunaiwezesha shirika letu kuingia kwenye mifumo ya uuzaji tiketi kimataifa pamoja na mifumo ya ukusanyaji mapato inayosimamiwa na IATA. Hongereni sana ATCL. Shirika letu la ndege pamoja na sekta ya anga kwa ujumla vinaendelea kukua na kuimarika. Idadi ya wasafiri wanaotumia usafiri wa ndege nchini inazidi kuongezeka. Hivi majuzi nilikuwa Mpanda ambapo wananchi wengi waliomba ATCL ianze safari. Nimeambiwa imeanza leo, imeenda imejaa na kurudi na rudi imejaa. Huu ni mwanzo mzuri. Hata hivyo, jitihada zaidi zinahitajika. Hivyo nitoe wito kama ifuatavyo. Kwanza, kwa management na utumishi wa ATCL, tekelezeni majukumu yenu kwa ufanisi na weledi. Ninafahamu kuna malalamiko mengi yanayotolewa na baadhi ya wateja kuhusu ucheleweshaji wa safari na kuambiwa ndege imejaa ili hali bado kuna viti viko wazi. Wakati mwingine lugha inayotumiwa na baadhi ya maofisa sio nzuri. Naomba mjirekebishe na nisingependa kusikia tena malalamiko kutoka kwa wateja. Wateja ndio waajiri wenu, lazima muwahudumie kama wafalme. Pili, endeleeni na mkakati wenu wa kupanua mtandao wa safari zenu ndani na nje. Na kwenye hili sina tatizo. Na muendelee kushirikiana na bodi ya utalii na mashirika mengine kwa ajili ya kutangaza kazi nzuri na kutangaza maeneo mazuri ya utalii katika nchi yetu. Leo ni mwanzo mzuri na nataka niwahakikishie Watanzania wenzangu tuendelee kusimama na kujiamini na kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na kuendelea kuitangaza Tanzania yetu. Uwezo wa kufanya makubwa kuliko hata haya sisi Tanzania tunao. Tunachotakiwa ni kuongeza juhudi zetu za kuchapa kazi, kulipa kodi na kila mtu katika maeneo yake atimize wajibu wake.